Twendeni mtaani tukawaambie watu matendo makuu ya Mungu. Lakini kabla ya kwenda kuhubiri Injili, ya kupasa wewe moyoni mwako uanze kuwa na huruma ya wale unaokwenda kuwahubiria Injili, kwamba watu hawa ni walevi, watu hawa ni wavutaji, watu hawa ni wazinzi, watu hawa ni washirikina, watu hawa wana tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Hii yote wanafanya kwa sababu hawajui hatima ya haya wanayoyafanya. Sasa mimi ninayejua madhara ya yale wanayofanya wale, yani pasa niumie moyoni mwangu kwamba hawa watakwenda kupotea kwa sababu wanafanya pasipo kujua. Mimi ninakwenda kuwapelekea habari njema, kwanza kwa kuwaonea huruma kwamba hapana, siwezi kukaa kimya, lazima niende nikawaambie watu hawa kwamba Mungu anataka muishi hivi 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 hivi, na Mungu anachukia maisha hayo mnayoishi hivi hivi hivi. Na ndio maana utakuwa unaifanya ile kazi kwa mzigo mkubwa, kwa sababu unatamani kuona wale nao wanakuwa kama wewe, kama wewe ulivyookoka, kama wewe ulivyomjua Mungu, kama wewe ulivyoingia katika neema ya Mungu, unatamani kuona na wenzako pia wanaingia kwenye neema ile ambayo wewe imekufikia. Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Angalia hivi vitu ambavyo vinazidi kufanyika, na Mungu bado anataka sisi tumpende jirani yetu. Huwezi kutoka hapa ukasema naenda kumsaidia mtu wa Gongo la Mboto, wakati mtu wa nyumba ya pili hapa atakula hali, pesa ya kula hana, maisha yake duni, na wewe unamuona, lakini unatoka unapata nguvu, unakwenda kwa mtu wa Gongo la Mboto unamnunulia vitu ambavyo pengine yule mtu vikamfaa, wakati huyu unayekaa naye hapa unamruka. Si ndo jirani huyu? Bwana asifiwe. Huyu ndo jirani. Sasa tunafanyeje? Lazima tutengeneze huruma itakayoleta wokovu. Kuna wakati utajitoa wewe kwa ajili ya mtu na yule mtu akajikuta amebadilika naye akampokea Kristo. Kilichomvuta ni kile ulichokionyesha wewe kwa yule.